Ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA.
Bana, kuna private affair. Eh? Tuko sawa? Ndio. Anayo hapo jamaa. Tuko sawa eh? Sasa bana, kuna private affair leo ya Kusa tumekutana na mwanadada Irene Uwoya. Mambo vipi?
Poa.
Bana, Irene umetisha sana mzee. Hii design inaitwaje uliovaa leo? Yeah?
Ah, mimi sijui nimevaa tu.
Nani amekudesign mzee?
Lloyd. Ah!
Yeah?
Lloyd.
Lloyd. Okay. Nice. Bana, umehudhuria kwenye private affair ya Kusa. Wasiofahamu karibu wako na Kusa ikoje?
Shemeji yangu.
Shemeji yako. Kwa auntie.
Of course.
Mbona wenyewe wanakuwa wanatuchenga chenga na nini na nini? Wewe unadhani kwa nini wanakuwa wanatuficha ficha, lakini nyie watu wa karibu mnalifahamu hilo?
Mimi sijui.
Yeah?
Mimi sijui kwa nini.
Lakini unafurahia pia mahusiano yao na sasa hivi pia tunaona wanasapotiana kama hivi ambapo tunashuhudia pia.
Ah, nafurahi.
Okay. Sawa. Ulikuwa shabiki wa Kusa tangu mwanzoni au imekuja baada ya kuwa na Aunty Ezekiel?
No, napenda nyimbo zake.
Okay. Sawa sawa. Wazo zima bana la leo kuweza kufika hapa na nini, umefika kama special appearance, lakini kipi kingine cha muhimu ambacho watu inabidi wakitarajia labda?
Nadhani vingi tuingie ndani.
Okay. Sawa, before hapo kuingia ndani, but tumeona account imerudi bana. Pole sana kwa msoto wote ambao ulipitia pia.
Ah, asante, nishapoa.
Sawa sawa. Ni majanga gani labda umekutana nayo katika account humu ndani na kila kitu, wale hackers na nini, ama iko safe kabisa na kila kitu kinaenda poa?
Iko safe, sema DM kama zote.
DM kama zote mzee. Ehe, zinahusu nini sasa? Ndo mashemeji wapya, baba mdogo zake da Krisha au vipi?
Hamna, basi tu mashabiki nini hivyo, yeah.
Okay. Tuzungumzie kuhusu business na nini bana. Kumekuwa na mambo mengi sana kuhusiana na biashara yako Irene kwa sasa hivi. Watu wanasema kwamba Irene kama vile biashara umeweza kustop, watu wanaona kama vile biashara za Irene haziendi vizuri na nini. Hebu weka sawa kuhusiana na biashara.
Hivyo mi sijui, mi naona biashara zangu ziko poa tu.
Yeah, maneno yanakuwa mengi bana, last minute na nini. Hebu waelezee watu umalize utata.
Ah, maneno ya hapo huwezi kuacha huwezi kuzuia watu kuongea. Lakini last minute ipo na tutaifungua very soon.
Okay. Very soon.
Yeah, very soon.
Sawa sawa. Lazima tu promise kuhusiana na kwamba ulisema wewe ni mkali na akosekani baba mdogo wake Krish. Hivi lini ambapo utakuwa ni muda sahihi wa kuweza kumtambulisha public na watu waweze kumfahamu?
Sasa ndo muda mzuri wa kuangalia kipindi changu kwa watu watamuona kule.
Yeah? Auntie naye ametuahidi hivi hivi lakini mpaka leo baba Kijacho hatumuoni na ujauzito unakaribia mwisho.
Ah, mtaona kwenye kipindi.
Aha.
By the way, Kim Kardashian wa moja ya sababu kubwa ambayo itapelekea show yao kuisha kwenye msimu huu ni kutokana na makuzi makubwa ya mtandao wa Instagram, kwa maana kwamba mashabiki sasa hivi hawapati tabu sana kutazama television, badala yake wanawatazama pia kupitia mitandao ya kijamii kama vile Instagram ambayo umeenda viral zaidi. Wewe ni mmoja ambao mnafanya reality show, the same shows ambayo alikuwa anaifanya Kim Kardashian. Pengine ni misingi ipi ambayo wewe umeitengeneza lisitokee lile ambalo linakwenda kutokea kwa Kim?
Mimi nadhani kila kitu kina
Tayari mnakuwa mnafanya vitu ni badala sasa kuwa reality inakuwa kama ni kitu ambacho mnaigiza, hamuji kwenye ule uhalisia wenyewe ambao pengine shows zamani za reality zilikuwa zinafanywa. Hii unaizungumziaje? Na wewe ni mmoja wa watu ambao wanafanya hizo reality shows.
sijui, mimi nahisi ni hisia tu za watu, kwa sababu ukishasema ni reality ina maana ni reality. Kwa hiyo mtu akiona kama ni script hiyo ni ya kwake, ameona yeye, lakini sisi tunafanya reality.
Okay. Lakini pia zinatajwa sana kuwarudisha watu nyuma kiuchumi kutokana na investment kubwa. Labda kwa Irene kuna endorsements zozote ama support ambayo unaipata kwa watu wengine ili kuweza kuirun?
Kwa sasa hapana, ni mimi mwenyewe na sioni shida, kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda na nili plan muda mrefu kukifanya, so it's fine.
Okay. Sawa sawa. Kwa sasa hivi kwa Instagram watarajia kitu gani ambacho kitaka kabisa na wakiona akaunti yako basi wajiepushe, sababu sasa hivi kuna mengi ambayo yanaendelea pia.
Hata mwenyewe hata sielewi. Sijajua bado, ndo kwanza nimeipata leo, so.
Kwa kumalizia, Irene Uwoya ni moja ya mastaa ambao wanaishi maisha ya gharama sana, na pengine biashara zake ambazo anazifanya wananchi wakizitazama haziwiani na yale maisha ambayo anaishi. Ni wapi ambako Irene Uwoya anaweza kufanya matumizi ya pesa kiasi kikubwa kama hicho, ikiwa reality show imeanza hapa juzi kuonekana, lakini pia ni muda mrefu hujatoa single film, kwa maana zile biashara za wazi. Baada ya corona pia imeonekana baa imesimama na vitu kama hizo. Ni nini siri ya mafanikio? Is it tu kwamba kuna watu ambao wako nyuma yako, kwa maana pengine ma sponsors na vitu kama hizo?
Hapana, mi nadhani maisha yangu ni ya kawaida tu kama maisha ya watu wengine.
Wapi unatengeneza pesa nyingi hizo?
Na biashara zangu nazifanya na niko naishi hivi siku zote, sijai kubadilika, niko hivi tu siku zote. Hivi sijai kubadilika.
Sema kuna picha ile ya kwenye yacht uko na mzungu fulani hivi ili trend sana mzee. Nani yule? Yeah? Next.
Irene, how do you feel kuna mtu anajaribu kukufundisha jinsi ya kumlea mtoto wako hasa kwenye mitandao ya kijamii?
It's fine kwa sababu kila mtu ana mawazo yake, huwezi kudharau mawazo ya mtu, kwa hiyo it's fine.
Okay. Sema Irene waliuliza juzi kati.
Kidogo tu, sio hata mengi hivyo, ni kidogo tu. Sema si unajua watu wanapenda kujazia vitu. It's fine.
Okay, thanks for your time.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA.